Kwamba mimi bwana niko Tabata Mona Lounge ambako Harmonize anafanya show hapa, na nimefanikiwa kukutana na mwanamdada huyu ambaye ameshiriki ama anahusika na kuandaa show ya Harmonize. Mambo vipi?
Poa.
Naona umedamshi sana.
Ah, si unajua tena Mamu Fashion, mwenye fashion zangu mjini, tataje kudamshi.
Nani kawezesha hayo mambo aise?
Mamu Fashion. Yeah.
Ukizungumzia Harmonize ni msanii ambaye ana gharama kubwa sana. Ilikuwaje hadi mkampata Harmonize?
Unajua Team Kusele ni brandi. Ghost Empire ni brandi. Yaani nikizungumzia sana naweza nikaizungumzia Team Kusele kwa sababu Team Kusele mimi ndio niko pale, afu ni mama mlezi. Hakuna ambacho tunaweza kushindwa. Team Kusele iko juu. Haijawahi kuferi. Kwa hiyo sisi kama Harmonize, Harmonize kali yuko juu. Yaani msanii mkubwa kumchukua watu wanaangalia mara mbili mbili mara tatu. Ni sababu sisi tuko vizuri. Alafu wadhamini kama hivi, Mamu Fashion mimi mdhamini. Alafu tunampenda Harmonize, ndio maana tulisema tunataka tumuingize Tabata kabla ya Wasafi, hatujamleta mtu yeyote. Tukasema tuanze kwanza na Harmonize. Tunampenda. Alafu anakubalika, cheki nyomi ya watu. Yaani mpaka tunafurahia wenyewe. Hatuna shida, kila kitu kiko fresh.
Ukizungumzia Team Kusele inashughulika na nini zaidi?
Team Kusele ni brand ambayo inaandaa matamasha, event tofauti tofauti hivyo. Yaani hata ukituhitaji wewe, una event yako yote, una tamasha lako yote unataka kufanya, sisi tunakuja kukufanyia, hatuna shida. Yaani tunakushereheshea. Na tuna uwezo wa kuandaa matamasha kama hivi tulivyomwita Harmonize. Na maana ni brand kubwa, kumuita Harmonize sio kitu kidogo aisee.
Imewagharimu kiasi gani cha pesa?
Ha, hiyo hatuwezi kuongelea. Hiyo ni vitu ambavyo viko official, actual, siwezi sema hicho. Ni vitu vya kiofisi zaidi. Sasa mimi ni kama mdhamini, afu ni kama mama mlezi wa Team Kusele. Naomba ibaki kama ilivyo. Hivyo.
Hiki ni kitu ambacho kitaendelea ama ndo kitaishia hapa?
Hivi ni vitu endelevu. Tushaleta wasanii, tushafanya event nyingi sana. Lakini kwa msanii mkubwa kama huyu, hii ndio mara ya kwanza tumemleta. Na tunafurahi, yani ukiangalia hebu ona hao watu. Sisi yani mpaka tunasema sijajuta kuwa mdhamini, sijajuta kuwa Team Kusele na tukaandaa hichi. Sasa iko fresh sana yani, mpaka nafurahia.
Harmonize hajapanda kwenye stage. Ni kitu gani ambacho unatamani kuona akifanya pale kwenye stage?
Da, yani kwa mimi kama mdhamini Harmonize akipanda pale tu stejini, yani kile kitendo cha kupanda pale stejini, yani feel happy sana sana, kwa sababu watu wameitika wito. Ona watu wote hawa. Nimeamini Team Kusele tunaweza, afu Tabata imetukubali. Sio tu Tabata, tushatoka nje ya Tabata. Tushatembea tembea mikoa tofauti tofauti, tumefanya vitu. Yaani tulitaka tuwaonyeshe kwa Team Kusele tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hiki, na tunaandaa. Tumemleta Harmonize, tunamwandaa Simba sasa, na Simba ni lazima atue Tabata. Team Kusele itamleta tu, haijawahi kufeli. Hapo udhamini pale pale Mamu Fashion, nitadhamini Simba ataingia hapa.
Nimemwona Mariam Biriani kwenye hii show, labda yeye yuko kwenye wadhamini ama na nini?
No comments.
Kwa nini?
Mimi Mamu Fashion. Naweza kusema naongelea vya kwangu kama mimi Mamu Fashion, lakini kumwongelea mtu mwingine actual sio poa. Simba yuko njiani. Tunamleta Tabata kwa udhamini wa Mamu Fashion. Simba anatua hapa.
Sisi tunasubiri aisee.
Wala sijali, na nitategemea siku Simba akitua utakuja tena.
Kabisa aisee.
Nashukuru tuko poa yani. Vibe kama lote yani. Harmonize Konde Boy anaingia muda sio mrefu. Yani I'm happy kila nikiangalia hawa watu nasema oh my gosh. Mungu yunasi. Huu wito sio mdogo aisee. Sasa kama ni Harmonize tumemleta hivi yani, Simba inakuwaje?
Hapatoshi.
Yani napenda kumzungumzia na mwenyekiti wa Team Kusele, Dio wa Insta. Dio aisee ni mpambanaji. Alichokifanya hapa sio kidogo. Dio wa Insta, Ghost Empire na Tembo mnyama mwenye volt yake.
Sio kitu kidogo alichokifanya hapa, ni kitu kikubwa sana. Hata si wadhamini tumefurahia hichi kitu. Yaani hatuja, yaani tumeona acha tuende nao na tumeenda vizuri. Yaani mpaka dakika hii, saa ngapi sasa hivi? Kitu fresh yani tayari.
Asante sana kwa time yako.
Tumeua yani, unajua ile kuua haijaitokea Tabata. Kwanza Konde ndo tumemleta mara kwanza, Konde Boy ndo katua hapa. Kwa hiyo
Unataka kuniambia kwa mara ya kwanza kabisa.
Konde Tabata je, katua wapi Tabata?
Kwa hiyo kuonyesha mna hela za kutosha, mmeamua kumleta kwa mara ya kwanza.
Sio tu pesa, usizungumzie pesa. Yaani ile kukubalika kwanza. Tunaanza na kukubalika. Tabata inatukubali Timu Kusele. Tabata inamkubali Dio wa Insta. Tabata inanikubali Mamu Fashion. Ndio maana wameitika hivi. Yaani fresh. Karibuni dukani kwangu, viatu, nguo, fresh yani.
Asante sana kwa time yako. Hamna bei lakini?
Sio bei sana.
Sio sana.
Kinyelezi zinapatikana Mbuyuni yani kwa Tabata hii.
Asante sana.
Asante, nashukuru. Karibu Timu Kusele. Yaani furura, furu kuseleleka, yani hivyo yani.
Asante. Poa.
Okay, popo.